Kwa ni lazima uombe. Always, sio free, sio sometimes, sio in some occasion, ni always. That they should always pray and never give up. Anyone who gives up is not praying. Kila anayekata tamaa aombi, na kila unayemwona king'ang'anizi ni mashine ya maombi. Ukitaka uwe king'ang'anizi kwenye maisha ya ukatishwe tamaa na yeyote wala chochote, ni lazima kwanza msingi wako uwe maombi. Na kila unayemwona ana give up kirahisi, uwe na uhakika ile aliombi. Hata kama kanisani linajaribu nasema kila mmoja inua mikono kwa Bwana, rudia nena kwa lugha hapo ulipo, ketelelelele baba. Unajua kuna watu ni washereheshaji wa ibada. Maisha ya maombi hana, ila akifika ibadani ndo anataka aanzie hapo mbele za watu. Ndio ile Yesu alisema msiwe kama wanafiki wanaotaka kutazamwa na watu. Maombi sio kwa ajili ya watu, maombi ni kwa ajili ya wewe na Mungu na Baba yako aonaye sirini. Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Prayer is for your secret life. Hii ya jumla ya mbele za labda tukifanyishana mazoezi kama ambavyo tukimaliza hapa, wakati hao wanaondoka, sisi tutabaki na sare yetu moja mbele za Bwana. Tunafanya mazoezi. Haya ni